Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mimi salama, namshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Sharifu Maongezi Hassani, natokea mkoa.
Wanataka kukusikia wadau wa sport madini yako hapa.
Mimi kwa jina naitwa Sharifu Maongezi Hassani, ni mshabiki wa Simba, ni mshabiki, ni mkereketwa pia wa Simba.
Sawa sawa. Mkereketwa wa Simba, timu yako unaionaje msimu huu?
Timu yangu siwezi kusema mbaya, timu yangu bado iko vizuri. Timu yangu ina matokeo makubwa kwa sababu ukiangalia, japo kuna watu ambao wanazungumza vibaya kwamba Simba mwaka huu Simba ya mchongo, lakini Simba hiyo ya mchongo ndio iliyowafanya wameenda kuumia kule Tanga. Simba hiyo ya mchongo ndio inafanya imeongoza kushinda katika mechi hizi zote zilizocheza karibuni. Hatujawahi kupoteza mechi, japo anasema mechi timu ya mchongo, lakini sisi tuna imani ya timu yetu na tuna imani tutafanya vizuri zaidi. Umeona?
Unadhani nini ambacho umemzidi mpinzani wako pale Mkwakwani Tanga, japokuwa anacheza soka kubwa?
Wao walienda kuonyesha ngonjilo, lakini sisi tulienda kuchukua ushindi uliokuwa kamilifu. Umeona? Sisi tulikuwa tuna target nayo, japo walituzidi kwa wakati fulani kwa mafullback wa kushoto na kulia, lakini kocha akaliangalia hilo, akaamua kuleta mabeki wale waje kuziba, tukajua mwishowe kitatokea nini, na pia tukakanda wale jamaa.
Sawa sawa. Mpinzani wako unamuonaje Dar es Salaam Young Africans? Amekuja na mechi mbili tu ana goli 5. Mechi mbili umecheza una goli 6, si ndio eh? 6 na umefungwa magoli mawili. Yeye mpaka sasa hivi ana goli 5. Unaonaje uwezo wake msimu huu kama anataka magoli mengi?
Yani kila kitu kina wakati, kila kitu kinaenda na wakati. Wacha niseme hivyo kwa sababu sisi rekodi yetu tunataka tuandike rekodi kubwa Afrika mzima. Umeona? Kwa hiyo ushindaji wa 5-5 hawa tushazoea ni mbwa wa kubweka. Kwa hiyo kama ni mbwa wa kubweka tuache wabweke, lakini sisi tunajua tunachokifanya ni nini. Tumepanga kujiwekeza kwa maligi makubwa. Tunatamani tujulikane Afrika mzima. Kama tunatamani tujulikane Afrika mzima, hao waache waongee, wacheze na maligi ya mbuzi. Sisi tunaenda kucheza na maligi makubwa huko Afrika.
Kwa hiyo ina maana wewe NBC msimu huu hauitaki?
Tunaitamani, tunaitaka pia, na tunajua tunachokifanya kwa sababu tumepanga hatutopoteza mechi yoyote. Tunaweza na rekodi yetu tunaamini kwamba hii ligi kuu tunamkanda mjendani. Kwa hiyo katika pointi ambazo tutakuwa tunapoteza ambazo tukikutana nazo sisi, kwa hiyo tuna uhakika mkubwa sana kuchukua hii ligi.
Sawa sawa. Wachezaji wameenda kwenye timu za taifa, lakini timu zinaendelea kambini kwa wachezaji waliobaki kwa ajili ya mazoezi. Tumeona Dar es Salaam Young Africans, tunaona Simba Sports Club ikijiandaa na michezo ya hapo klabu bingwa. Jana afisa habari wa Simba alikuwa anaongelea mechi za kirafiki, akaulizwa swali, vipi kuna barua yoyote labda mnaweza kuandika mkajipima na Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu mnaenda kwenye michezo mikubwa, mnakutana na timu kubwa. Wewe ungependa kusikia kuna mechi yoyote ya kirafiki ukijipima na mpinzani ambaye ni wa moto, kwa sababu ukicheza na mpinzani hapokuwa wa moto unaweza kwenda kukabiliana na labda Mamelodi kule, experience na vitu kama hivyo.
Hilo swala labda tuachie viongozi. Sisi ni mashabiki tunatarajia tupate matokeo yaliyokuwa sahihi. Hilo swala kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia sana. Hilo swala la kumwachia viongozi wa timu, pia tuwaachie na usimamizi mzima.
Sasa wewe Yanga unamtamani umtamani?
Yanga mimi namtamani hata kesho. Najua anabweka bweka tu, lakini akija kwangu anapoa kama chura.
Unasikia mkono wa 5G anavyosambaza, uogope wewe?
5G imeanza kwako, imeanza kwa Yanga, lakini sisi tukikutana naye hakuna 5G wala 3G. Mwaka jana hivyo hivyo walisema kwamba sisi tunatamani ligi ili inoge NBC, lazima tumkande tuchukue kombe lake. Tukasema wala haina shida. Tukakutana pale Taifa. Anajua tulichokamfanya. Tulikuwa tuko katika muda wa Ramadhani, lakini kwa kutumia uwezo wetu, na ukiangalia pale katika wachezaji wetu wengi ni Waislamu, lakini walikuwa wanacheza na perform mzuri kwenye ile Ramadhani yao. Tukakanda goli 2 kabla tujaenda kufuturu. Tulivyokuja awamu ya pili tukaja tu kwa ajili ya kuwasurvive, kwa enjoy ndugu zetu, tukawakanda. Kwa wale waache wabweke bweke, lakini wakija kwetu lazima watulie kama wanawake wa ndoa.
Yanga ya Nabi, lakini sasa hivi kuna Yanga ya Gamondi.
Yanga ya Gamondi ndio tuliomkanda kule Tanga mzee, umesahau? Au yule alikuwa Nabi?
Penati unasema.
Penalti ni kwani penalti ushindi sio ushindi? Haya sawa.
Sasa lakini Unaona vipi utofauti wa Nabi na Gamondi?
Kama unajua
Yupi unampa credit kubwa katika hao makocha?
Gamondi kwanza nampongeza kwa kitu kimoja. Hatumii mtu mmoja. Hatumii striker mmoja pale kati. Kwa hiyo hilo swala kidogo amefanya vizuri. Na hilo swala ndio ambalo nahisi kuna watu wamemchombeza pale, wewe uone Simba? Simba wamsimamishi mtu mmoja anaweza kufunga mpaka beki. Hivi nyewe mnafeli wapi nyewe makolo? Kwa hiyo wamekuja kwa wakati wa kuja kuimarisha timu. Kwa hiyo naombea waendelee kufanya vizuri, waendelee kuliona hilo. Isionekane kwamba Yanga ina mchezaji mtu mmoja akikosekana huyo hamna Yanga tena. Hiyo sio timu. Wafanye kama wanavyofanya Simba. Mtu yoyote anaweza kupata ushindi, anaweza kubadilisha una matokeo kwa muda wowote.
Sasa mnazungumziwa sana kwenye vyombo vya habari kuhusu muunganiko wa timu. Yaani timu inapata matokeo lakini inasemekana kama bado haina muunganiko mzuri. Unadhani ni nini ambacho kinakosekana Simba pale?
Muunganiko bado upo. Siwezi kusema muunganiko haupo, muunganiko bado upo. Lakini ninachoamini kocha wetu naye pia kidogo niseme kwamba ana mapungufu fulani, hajakiwaza kile kikosi, yani kimekuwa kikubwa mpaka kinamshinda. Kinamshinda kana kwamba hawezi kujua nani amuanzishe, nani akae benchi, wakati gani anataka ushindi kwa muda fulani. Kwa hiyo ni hicho tu, lakini kusema muunganiko haujaunganika ni sio sahihi. Muunganiko pale bado upo, lakini namwombea tu kocha wetu aendelee kutulia, aendelee kuangalia na maoni ya mashabiki zake, ajue kupanga kikosi chake.
Wana Simba, mmepokeaje taarifa za mchezaji wenu Aubin Kramo kwamba atacheza tayari yuko fiti? Tumeona wenzake ambao ametoka Ivory Coast pale ASEC Mimosas wakina yao, kuna Pacome wameuwasha sana moto. Yeye yuko hapa hajacheza, hamjamuona zaidi ya Simba Day aliingia kipindi cha pili, anarudi tena uwanjani. Mmepokeaje taarifa zake?
Taarifa zake nimezipokea vizuri na namwombea sana aweze kuperform, aweze kutufurahisha mashabiki, aweze kutufanya watu wa amani kabisa, aonyeshe uwezo wake mkubwa ili tuweze kumsupport na kumuona katika miongoni mwa wachezaji wazuri sana Simba.
Ushapataga sifa zake yule jamaa?
Yule jamaa ashapata taarifa zake, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, anaweza kucheza takriban namba zisizokosea 3. Anacheza kama fullback ya kulia, anacheza kama namba 6, pia anaweza kucheza kama namba 8.
Sasa unawaambiaje wadau wako? Maana wao wamemfurahia sana Pacome ambaye naye ametoka timu hiyo hiyo na Kramo, wamemfurahia sana yao ambaye nao walikuwa kikosi hiko kimoja.
Na washabiki wangu, washabiki wenzangu naambia.
Sasa unawaambiaje watani yani? Mashabiki wa Simba wanamfahamu vizuri.
Watani nawaambia tu kwamba moto bado upo. Yaani moto kama ulikuwa umechochewa makaa ya mawe, makaa ya mawe yashatolewa, anachochewa makaa ya kuni. Kwa hiyo moto bado unawaka. Ndio.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Simba unawaambiaje?
Neno letu nini ni moja tu, kuambiwa kwamba sisi ni nguvu moja. Sisi ni nguvu moja, ushindi kwetu ni kama experience yetu, yani kama ushindi, yani kama matumaini yetu kwa kila siku.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?